رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Naomba nianze kabisa kwa kusema kwamba mimi hapa sio kawaida yangu kukamata shilingi, lakini katika hili ninaanza nalo kabisa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Dr. Kigwangalla anafanya kazi nzuri na kwa utaalamu mimi najua kwamba yeye ni Doctor of Medicine, daktari wa binadamu. Sasa daktari wa binadamu ninapenda kuamini kwamba kitu muhimu kuliko vyote kwake itakuwa ni kulinda maisha ya binadamu. Sasa hali halisi katika hifadhi zetu kwa kweli inamwangusha Mheshimiwa Waziri huyu ambaye tuna matumaini makubwa naye, kwa sababu hali ya hifadhi haijakaa vizuri. Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunajidanganya katika taifa hili, taifa ambalo kwa kweli linaongozwa na rais anayesifika nchi nzima, dunia nzima kwa kutetea wanyonge. Sasa watu majirani wa hifadhi sio wanyonge? Manake ukweli ni kwamba hali tunapozungumza sasa hivi sintofahamu karibu na vijiji jirani wa hifadhi, mapori ya akiba na game controlled areas, kwa kweli hali yao sio nzuri, na ni wajibu wa sisi wabunge kuyasema mambo kama yalivyo kusudi serikali mpate taarifa muweze kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, mwaka juzi Mheshimiwa Mama Samia Suluhu alisitisha zoezi kwa mfano ya kutoa mifugo kwenye hifadhi kusudi serikali ijipange, watafute maeneo ya wafugaji. Swala hili halikufanyika. Kwa hiyo maafisa wanyama pori, na nazungumza jambo ambalo nalijua kabisa, maanake mimi katika jimbo langu Muleba Kusini tuna pori la Biharamulo, tuna pori la Burigi, tuna pori la Kimisi na kadhalika. Yanayotokea kule kwa kweli wananchi hawezi kutuelewa yasipofika katika bunge hili. Na ninaamini kwamba ninaposikia taarifa za Tarime na kwingineko hali sio nzuri. Sasa tatizo ni nini na tufanye nini? Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, mimi ushauri wangu kwa Mheshimiwa Waziri ni kwamba atambue kwamba dhana ya misitu ya akiba iliyo nyingi imepitwa na wakati. Kwa mkoa wa Kagera, naomba kabisa Mheshimiwa Waziri utakapokuja hapa utueleze una programu gani ya kuendeleza utalii na misitu na hifadhi katika mkoa wa Kagera. Ushauri wangu ni kwamba kule achana na dhana ya mapori ya akiba ya Biharamulo na Kimisi na Burigi, tangaza National Park. Ukituletea program ya kutangaza National Park, utakuwa na comprehensive program ya kufanya kazi na kuondokana na matatizo tulio nayo sasa hivi. Na kwa sababu hizi shoroba ambazo nasikia mnaziweka, hiyo ni kazi ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Tatizo linatokana na nini? Tatizo linatokana na watu wa maliasili kujipimia ardhi. Hamna mamlaka hayo. Mimi najua nilikuwa waziri wa ardhi miaka 4. Hayo mamlaka hamna. Tatizo linaanza kwa watu wa maliasili kuchukua kazi za surveyor ambaye yuko Wizara ya Ardhi, wanajipimia. Nitatoa mfano. Hapa Kisarawe kuna msitu wa Kazimzumbwe. Imekuwa ni mtafaruku mkubwa sana kwa sababu walikosea wale watu wa maliasili, walishifti mpaka, na Gurumeti ni hayo hayo. Sasa nataka kusema kwamba kusudi tuende mbele, Mheshimiwa Waziri Kigwangalla mimi nina imani naye, lakini sasa hivi nimemkumbusha fani yake kwamba wajibu ni kwanza kulinda maisha ya binadamu. Na sasa hatuwezi kukubalika tukionekana kwamba tunalindaje raia wetu. Sasa naomba nishauri Mheshimiwa Spika kwamba kwanza tucertify mipaka, na waziri wa ardhi amsaidie waziri wa maliasili kucertify mipaka, tujue hifadhi ni nini, tujue na wanyama hao lazima wapate maji. Kwa mfano pale Serengeti kuna sehemu pale kwamba Serengeti haifikii ziwa Victoria. Shoroba za wanyama kufikia maji nazo ni muhimu. Nimesema kwa mfano kule Nyakabango kuna ushoroba kati ya Chato na Muleba kule kwangu tumeweka ushoroba wakati wa kiangazi lazima nyati waende kunywa maji kwenye ziwa. Sasa unaweza kukuta njia kama hizo za wanyama zinawekwa, lakini ziwekwe kwa mujibu wa sheria, sio kwa wanyama pori kupima mipaka kwa macho. Wanakapo wanaamua kama mpaka unapitia hapa unapitia pale. Na mimi naomba kusema kwamba tunahifadhi kusudi tupate mapato. Sisi kwa upande wa Kagera, Mheshimiwa Waziri, program tunayohitaji sasa tunataka National Park.
Tuweze na sisi kupata watalii. Maanake sasa hivi wale maafisa wanyamapori wako mle wanachoma mkatu, wala hakuna hifadhi yoyote utakayoweza kukamilisha. Unatoa mifugo, watu wanahangaika, lakini wale wanaendelea na biashara ya mkaa. Kwa hiyo unakuta kwamba mazingira yanazidi kuharibika. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba jambo hili ninaposema natoa shilingi, naamini kwamba tunaweza kupata sasa mkakati wa kuendeleza. Kwa mfano upande wa Kagera tuna mifugo mingi na Mheshimiwa Spika, hii tabia mbaya ya kila mtu anaitwa Mnyarwanda, Mganda, Mnyankole, Mkenya, Mloita, kama ni Wamasai wanasema wewe ni Mloita. Kwa hiyo ukienda kule Loliondo wanasema huyu ni Mloita huyu. Ukienda Tarime unakuwa Mkenya. Ukija Kagera kama mimi ndio Mnyamulenge asili. Sasa mambo hayo hayawezi kujenga taifa hili. Taifa hili ni makabila mbalimbali. Hayawezi kujenga taifa na sio zana ya viongozi wa nchi wala chama tawala ninavyokielewa mimi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba twende scientifically, twende na program, na nishauri kwamba tuachane na biashara ya operation. Hizo operation hatuna maslahi nazo. Ni mambo ya kushtukiza, ni mambo ya haraka, unakuwa huna proper program. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimeona niyaseme haya yawe on record. Nimeona niyaseme haya yawe on record. Mheshimiwa Spika, kengele ya kwanza, ya pili hiyo.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ninaposema tuwe na development program zitaondoa matatizo yote haya, na wafugaji ambao kimsingi ndio problem kati ya hifadhi na wafugaji wapewe ardhi. Mheshimiwa Spika, huwezi kuendeleza mifugo au utalii kama huna proper land demarcations. Sasa watalii kwa mfano wanapokuja kuangalia wanyama ndani ya hifadhi, wanaona na watu wanachunga ng'ombe, hiyo nayo haitusaidii, inaweza ikafukuza watalii. Wanakuja kuangalia simba, wanakuja kuangalia nyati, wanakuja kuangalia faru. That is granted. Lakini sasa hawa watu ambao wafugaji, ardhi zao ambazo wametengewa ziko wapi? Tangu mwaka juzi serikali hii ya awamu ya 5, naishukuru sana, walitoa miezi 10 kwa mawaziri kadhaa hapa kutafuta ardhi za ufugaji. Hiyo kazi haikufanyika. Kilichotokea watu wakaja kuondolewa kwenye hifadhi kama operation, na kwa kweli kwa mateso makubwa sana. Na Mheshimiwa Spika, niseme pia ni on record, ni utawala wa sheria. Kama mtu ameshinda mahakamani na unatakiwa arudishiwe mifugo yake, ni lazima irudishwe. Kama haipo lazima inunuliwe. Serikali hapo lazima kuwajibika. Ndio kuwajibika kwenyewe huko. Kuwajibika hakuwezi kuwa sehemu tu ya wananchi, na serikali na yenyewe lazima iwajibike pale ambapo kosa limefanywa na watendaji wake. Na kwa upande wa Muleba Kusini, Mheshimiwa Spika, naomba ni taarifu kama tabia hii iko sehemu nyingine. Kwa upande wa waziri wa mambo ya ndani, lazima mtambue kwamba OCD maana yake ni Officer Commanding District. Kwa hiyo officer wa Biharamulo, OCD wa Biharamulo hawezi kuja kumkamata mtu wa Muleba bila OCD wa Muleba kujua, kwa mfano. Kwa hiyo unakuta kwamba ni uvunjifu, kunakuwa na kagrupu ka watu kanajiandaa kula rushwa na kutesa wananchi. Sasa jambo hili kwa sababu wananchi wengi hawaelewi sheria hii vizuri, unashangaa. Mimi kwangu wametoka Biharamulo kuja kuwakamata watu katika kata zangu za Nyakabango, katika kata zangu za Karambi, unasikia kwamba tumekamatwa na watu wa Biharamulo. Watu wa Biharamulo watawakamataje bila kufika kwenye OCD wa Muleba? Kwa hiyo ni matatizo kama hayo ambayo kwa kweli lazima niseme ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu jamani. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kwa mantiki hiyo nasema kwamba tusiharibiane utawala bora kwa sababu ya wale tuliowaweka chini. Tunapokwenda sisi wanatupa taarifa nzuri. Mheshimiwa Waziri, nakukaribisha uje Muleba ujionee mwenyewe mtu anavyotoka Biharamulo kuja kumkamata mwananchi, tena diwani. Diwani anakamatwa, anapelekwa mahakamani, anasumbuliwa kabisa, yani huwezi kuamini. Mimi nikienda kama mbunge, wanaponisimulia wakati mwingine hata mimi nashindwa kuamini kwamba hii haiwezi kutokea, lakini ndivyo inavyotokea. Sasa kwa hiyo nakuta kwamba ni network ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi siungi mkono hoja na ngojea majibu ya waziri.
Asante sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa.
Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.